Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu. Ameweza kutufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu. Walillahi alhamdu, tumepumzika. Sisi na maiti tulikuwa tunafanana kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu huenda ikawa tumesema tulipolala, lakini hatukuzingatia ni nini tumekisema. Huenda ikawa mkono wetu ulizunguka sehemu mbalimbali kama ilivyo kawaida ya mwenye kulala, lakini hatukuzingatia ni mara ngapi hizo, wala hatukuweza kuzingatia ni mara ngapi tumegeukia kulia na mara ngapi kushoto. Lakini walillahi alhamdu, kwa uwezo wa Allah kaurejesha uhai wetu na kutuafikisha kuja kuiswali sala hii asubuhi kwa kufanya mawasiliano ya awali na Mola wetu kwamba bado tunashukuria neema hii ya uhai, neema ya Uislamu, na tunahitaji mazuri yake na tunaogopa mabaya yake, yani ni adhabu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aikubali sala yetu hii na ilipie daraja 27. Kama ilivyo kawaida, baada ya swala asubuhi huwa tuna darasa letu hili kuhusiana na al-Islamu wal adabu, Uislamu na adabu zake. Kwenye darasa lililopita tulikuwa tunaendelea na adabu salami, adabu za kusalimiana. Sasa bado na leo hii tunaendelea kwa sehemu ya pili na adabu hizo, na tunasema miongoni mwa adabu za kutoa salamu, adabu za salamu ni kumsalimia yule mtu kwa sauti atakayoisikia. Umsalimie mwenzako kwa salamu atakayoisikia, yani kwa sauti atakayoisikia. Na ikiwa wengine wamelala, wengine wako macho, basi unatoa salamu kwa sauti ndogo kiasi ya kuwa wasikie walioko macho na wasiamke waliolala, kwa sababu hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya, kwa kauli ya wenyewe maswahaba kwamba alikuwa anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa usiku tukiwa msikitini, na anatoa salamu ambayo anasikia aliyeko macho na haamki aliyelala. Tunafahamiana? Lakini vile vile miongoni mwa adabu za salamu ni kuwa na furaha, uchangamfu. Yule anayetoa salamu amefurahi, amechangamka zaidi, basi hulipwa thawabu nyingi sana kuliko yule ambaye hakuchangamka. Tunafahamiana vizuri, hatutaki mtu alale hapo. Lakini vile vile miongoni mwa adabu za kutoa salamu, hutakiwi kutoa salamu kwa ishara, ila kwa yule aliyeko mbali. Mtu yuko mbali yule kule, unahisi huenda ikawa sauti haitofika, basi uta yarhamukallah, mwambieni yarhamukallah. Unamsalimia mtu aliyeko mbali.
Basi ukihisi hasikii, basi unatoa na mkono, assalamu alaikum warahmatullah. Umefahamiana? Wala usitoe kidole hiki, huu mtindo wa kikafiri, si mtindo wetu. Umefahamiana eh? Na ukikutana na mtu aliyekuwa si Muislamu, basi usianzie wewe kumtolea salamu. Akikutolea mzungu salamu alaikum, mwambie wa alaikum, basi hapo tu. Mtu aliyekuwa si Muislamu, pengine mzungu kapita pale, salamu alaikum, anajifundisha, basi unaambia wa alaikum, mpaka hapo tu. Usianzie wewe kumtolea salamu, lakini akikutolea salamu usifike mbali, mwambie wa alaikum. Mtu wa kawaida ndo tumesema, akisema salamu alaikum, we unaweza ukasema alaikum assalamu wa rahmatullah, au ukafika mwisho wa barakatuhu. Lakini aliyekuwa si Muislamu akikutolea salamu, kwanza usianzie wewe kumtolea salamu, lakini akikutolea salamu basi usifike mwisho, mwambie wa alaikum, basi. Tumefahamiana. Lakini ni sunna vile vile kumsalimia mtu alafu kumkumbatia. Lakini kwa yule aliyekuwa ni msafiri, mtu amesafiri na we ni mwanamume mwenzako, au kwa mwanamke mwanamume mwenzake, au mwanamke kwa mumewe, ni sunna baada ya kusalimiana mwanzoni kukutana, kukumbatiana. Umefahamiana eh? Kuna siku tutakuja kuwafundisheni kile kifua chako kumkamata, ukaanzia kuliani, alafu mkaja wapi? Kushotoni. Mmewahi kuwaona watu wakifanya hivyo? Basi kuna siku tutakuja kuwakumbusheni. Lakini vile vile miongoni mwa adabu za salamu, unapoingia nyumbani pale, baada ya kupiga hodi, basi kwanza unatoa salamu, unawasalimia waliokuwemo kwa sauti watakayoisikia. Lakini vile vile miongoni mwa adabu za salamu, wewe mdogo ndiye unaye haki ya kumsalimia mkubwa, lakini mkubwa akikutolea salamu unaitikia. Umefahamiana eh? Na ikiwa unakwenda wewe unaikwenda, mwenzako amesimama au amekaa, wewe ndiye unaye haki ya kutoa salamu. Ukichelewa akikuwahi yeye ndo atapata thawabu nyingi kuliko wewe. Lakini kuna mtu anakwenda, wewe umesimama, yeye ndiye mwenye haki ya kukutolea salamu. Tumefahamiana hapo eh? Au mwenzako amekaa, wewe unapita hivi, basi mwenye haki wewe unaipita, mtolee salamu aliyekaa au aliyesimama. Wewe uko juu zaidi, una chombo kikubwa, mwenzako ana chombo kidogo, wewe uliyeko juu ndio unaye haki ya kumsalimia yule. Umefahamiana? Lakini vile vile miongoni mwa adabu za salamu, vile vile miongoni mwa adabu za kusalimiana ni kupeana mikono, mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke mwenzake, umefahamiana eh? Au mume kwa mkewe, au mke kwa mumewe. Hivyo ndivyo inavyotakikana tuishi, tuende na adabu za Uislamu. Umefahamiana eh? Tunatakikana hivyo. Sasa tunamalizia, kuna wakati si vizuri, kuna wakati sio vizuri Muislamu kumtolea salamu. Kuna wakati sio vizuri Muislamu kumtolea nini? Salamu. Wakati anaenda haja, umemwona yule yuko chooni au anajisaidia, kajificha kidogo au kainama, usimtolee salamu, umsubiri wakati mwingine, wewe unalala. Umefahamiana?
Au umefika mahali watu wanasoma, kama hapa watu wako darasani, kwanza hutakiwi kutoa salamu. Tumefahamiana eh? Ukifika unakaa kimya kimya, kwa sababu utazirusha akili za watu, ima wakushughulikie wewe na wasishughulikie lile linaloendelea. Lakini vile vile si vizuri kumtolea salamu mtu anakula, chakula kiko mdomoni, au anakunywa pengine chai iko moto au maji, usimtolee salamu muda ule, bali nini, umsubiri kidogo, na kama haiwezekani basi toa salamu kwa ishara, hata kama yuko karibu, kwa vile anakula. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mtu anakula usimtolee salamu, au anakunywa au anaenda haja. Kuna mtu mmoja alimtolea salamu Mtume akiwa amekwenda haja, Mtume hakuijibu ile salamu mpaka alipomaliza. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya adabu za salamu. Darasa letu ni Alislamu wal adabu, Alislamu wal adabu. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunaangalia, je, tumefahamu? Ikiwa tumefahamu, tutaonekana kwenye mabadiliko. Nyinyi wenyewe mnasalimiana, huwa mnafanya hivyo? Hamfanyi, hamnafanyi. We umemsalimia nani tokea juzi katika wenzako? Umemsalimia nani? Umemsalimia nani? Unaona kazi hiyo. Nani kaa kumtolea salamu mwenzake katika nyinyi? Alwaladu yanshau ala ma alafa min sigharihi, mtoto anakuwa mkubwa kwa kile alichokizoea udogoni mwake. Na maana kama hamtozoea salamu, mtakuja kuzoea lini? Mnafikiria mtakaporudi huko kwenu mtayapata haya? Nani kwa ukawahi kuwekwa kitako kama hivi akafundishwa adabu za Uislamu? Nani? Nani anyoshe mkono? Meme wahi kuwekwa kitako na mama dakika 10, 5 au baba akanifundisha adabu za Uislamu. Sasa zingatieni vizuri kuonesha kwamba uko kwenu wazee hawana muda huo. Sasa wewe hapa mwezi wangapi unaelekezwa hili kisha hili, halafu hufanyi kazi. Mkizoea tabia mbaya, basi tabia mbaya unaondokea nayo, unaondokea nayo. Natakikana muwe mnasalimiana nyinyi kwa nyinyi. Tena msipopata mafunzo ya Kiislamu hapa mtayapata wapi? Hapa mmeletwa ili mfundishwe yote yote. Shule muende, madrasa muende, mfundishwe adabu za Kiislamu. Ukirudi huko kwenu, wazee wenu wapate hamu ya kuwaleta wengine kama nyinyi. Muwe na tabia ya kusalimiana. Babu, ushasikia? Umesikia nini? Haya basi, nitakuja kukuuliza jioni inshallah nani umemsalimia katika wenzako hapa. Na ukishindwa wenzako hapa, hata uko kwenu, baba mama huwezi kumsalimia. Kwa hiyo tunatakikana tuyafanyie kazi haya. Mnanifahamu vizuri? Inatakikana tuyafanyie kazi. Tumesema darasa ya jana kwamba Mtume amesema, man badaa bil kalami kabla salami fala tujibuhu, mtu anayeanzia kusema kabla ya salamu usimjibu. Kiuza mambo, kaa kimya. Habari za asubuhi, mwambie wa alaikum salam wa rahmatullah, sijaka kuona jeuri. Mefahamiana? Habari za kutwa, hajatoa salamu, mwambie wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unatakikana uwe na njia. Kuna kitu inaitwa uslubul hakim, njia hikima.
Lakini kwa nyinyi tu, nguo yangu iko wapi? Usimjibu chochote, atakumbuka sijatoa salamu, au mwambie wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mkiwakutia watu waliokuwa kama nyinyi na wakubwa, muwe mnawatolea salamu. Ukiingia nyumbani, toa salamu, msalimie baba, mama, mfahamiana. Na kwa vile nyinyi wadogo, hata ukimpa mkono mamako hakuna tatizo. Usiingie nyumbani kama mwizi tu. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo leo tutaweka hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam. Allahumma la tajal fina wala mana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.